Huenda masaibu ya aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiangi yakaisha hivi karibuni iwapo makubaliano ya jana usiku katika ikulu ya Nairobi yatatekelezwa. Kwa mujibu wa duru kadhaa, Matiangi anatakiwa kukoma kuanika maswala yake hadharani na kuzama kisiasa katika ulingo wa umma, ilhali serikali kwa upande wake imetoa ahadi ya kuacha kumlenga. Huyu hapa mwanahabari Duncan Khaemba na mengi zaidi.
Huenda aliyekuwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiangi, ambaye siku ya Jumanne alizuiliwa kwa zaidi ya saa 7 katika makao makuu ya DCI, akawa na la kutabasamia iwapo mambo yatakwenda sambamba na ahadi. Duru kadhaa zimethibitishia NTV kwamba wabunge watatu kutoka Kisii walifanya kikao na Rais William Ruto katika ikulu kutafutia Matiangi mwafaka. Wabunge hao ni Patrick Osero wa Borabu, Daniel Manduku wa Nyaribari Masaba na Anthony Kibagendi wa Kitutu Chache ambao ni kutoka chama cha ODM. Kwenye mkutano huo iliafikiwa kwamba ndiposa Fred Matiangi aokolewe kutoka kwa meno ya DCI, itabidi waziri huyo wa zamani akome kilichotajwa kama sarakasi na azame na kutulia kabisa machoni pa umma. Kisha Rais Ruto kwa upande wake ametoa ahadi ya kuangazia masaibu yake bila kuingilia shughuli za DCI. Kutokana na hayo, mbunge wa Borabu Patrick Osero aliyetarajiwa kuwa mwenyeji wa Matiangi pamoja na viongozi wengine kutoka eneo la Kisii, Jumamosi katika mkutano wa kuchangisha pesa kwa kanisa la Mugusi SDA amesema hatahudhuria, hatua ambayo huenda ikawayumbisha wale ambao alitarajiwa kuwapokea kama mwenyeji. Yasemekana rais alitumia fursa hiyo pia kumaliza uhasama baina ya mbunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagendi na waziri wa elimu Ezekiel Machogu baada ya wao kuhitilafiana pale mbunge huyo alipomkashifu Machogu kwa kutotoa nafasi kwa himaya yake wakati wa kuwaajiri waalimu hivi majuzi. Rais William Ruto anatarajiwa kukutana na viongozi kutoka eneo la Kisii wiki ijayo kabla ya ziara yake sehemu hiyo tarehe 24 mwezi huu kwa sherehe ya kuteuliwa kwa Machogu kama waziri wa elimu. Duncan Khaemba, NTV,